Usinipite Mwokozi.
Ita Yesu, naomba unapozuru, naomba kiti chako nakitazama, Baba, magoti yangu nisamehewe.
Mikono yako juu, nyanyua mikono yako.
Yesu, Yesu,
Mwinulie Yesu mikono yako juu.
unapozuru nami maombi yangu Bwana, Baba, Yesu, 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 haya maombi yangu unapozuru Bwana, nami naomba Bwana, Yesu, Yesu,
Lia kwa baba yako, mlilie Yesu. Haya yawe maombi yako, yakawe maombi yako hayo.
unapozuru
Reka sataba.
nami nakuomba leo
Endelea kumwita Yesu.
Baba Yesu,
Ria male siatama.
naomba unapozuru Bwana, naomba, naomba.
Natamani ndiyo yakawe maombi yako asubuhi ya leo. Natamani ndiyo ikawe shauku yako asubuhi ya leo. Natamani ikawe ndiyo haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Umeacha kazi, umeacha kukaa nyumbani, umekuja kwenye ibada. Natamani shauku yako ndani yako ikainuke kutamani Mungu kufanya jambo lingine tena asubuhi ya leo katika ibada hii. Na wale ambao mioyo yao itajiachilia kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa kwenye kanisa lake, aliyemiminwa Roho wake ndani ya watu wake.
Atakayejiachilia kwake naye atashibishwa na nguvu zake. Na yuko mahali hapa kwa ajili ya kutushibisha mioyo yetu. Yupo kwa ajili ya kutuganga mioyo yetu. Yuko kwa ajili ya kuisha nafsi na roho zetu, kutufanya kwa namna nyingine tena ya upya asubuhi ya leo. Natamani ikawe ndiyo maombi ya kila mshirika ambaye ameingia kwenye ibada na kumwabudu Mungu siku ya leo, ya kwamba moyoni mwake akakutana na Kristo kamili, uungu wa Kristo ukadhihirishwe ndani ya moyo wake, uwezo na ufalme na utukufu wake ukamiminwe ndani ya moyo wako. Aliye na kiu naombe maji, atanyweshwa maji. Aliyekuwa na njaa aje ale chakula nyumbani mwake. Yeye amejaza ghala la chakula kingi, amejaza mapipa ya maji mengi, wala hajawahi kukaukiwa maji, hajawahi kupungukiwa maji, hajawahi kupungukiwa unga wala chakula kwenye kapu lake. Yeye ni mwingi na ni tajiri wa chakula na maji. Atakayehitaji Bwana atampatia na Bwana atamnywesha, wala hataona kiu tena, wala hataona njaa tena. Hiyo ndiyo shauku yako, ikakushibishe kama Kristo aishivyo ndani yako. Riamana makashata kariamanda makatania masotoria matakayama. Haya Bwana, achilia nguvu yako sasa majira haya. Ninairuhusu ianze kupita juu ya watu wako. Wale waliokuwa na kiu waanze kukutana na nguvu hiyo sasa. Yule ambaye atakuita majira haya na kuhitaji kitu, Bwana ukamuonekanie kuanzia sasa. Hiyo neema ya Kristo ikamiminwe ndani ya mtu huyu kuanzia majira haya. Uungu wa kifalme wenye utukufu mwingi uanze kutembea. Kama ni magonjwa yaanze kukaushwa, kama ni magonjwa yaanze kuondoka, kama ni shida, kama ni tabu, ninatamka katika jina la Yesu ianze kuachilia pale ambako uliko kuanzia majira haya. Ewe uliye na vidonda vya tumbo, anza kupokea uponyaji mahali ambako uliko. Pressure, kisukari, kansa vinaanza kuachilia majira haya na wakati huu. Wale ambao watamhitaji Kristo naye atawatembelea majira haya. Ni siku ya ibada ya kufunguliwa na kuponywa na kumwona Mungu kamili kwenye maisha yako. Nami natamka kama Kristo aishivyo, yule ambaye anapokea, anapokea muujiza, anapokea ishara, anapokea matendo makubwa, anapokea uponyaji, anafunguliwa, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Kuna watu wanaponywa majira haya. Nasikia ndani yangu, ninaona miujiza inatokea, inatokea, inatokea pale. Ninaona kuna watu wanatokewa na Mungu, wanatokewa, unatokewa, unatokewa, unatokewa. Haya, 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 haya. Ikasapakata mekata imateketeniata. Haya, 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 haya. Yata, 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 yata. Imashata, yata, yata. Imashata, haya inapita. Haya, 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 haya. Achilia moyo wako mwenye kanisa, achilie nguvu yake ndani yako. Rata, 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 rata. Rata, rata, rata. Imasata, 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 imasata. Yata, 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 yata. Pale wanaponywa. Rapa, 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 rapa. Yatapa. Mande kasiata. Huyu Mungu ambaye alitembea na wazee wetu wa kwanza aanze kutembea ndani ya kanisa la Mbagala. Ile miujiza iliyotokea kwenye kanisa la kwanza ianze kutokea Mbagala. Acha walemavu watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, kansa ziondoke. Ni kanisa, ni majira ya kuamshwa, ni majira ya kutembea na nguvu, ni majira ya kupokea uponyaji. Wale watakao kuwa tayari, Bwana ameniambia ataponya magonjwa, ameniambia atafungua watu, ameniambia visukari vitaondoka, pesa zitaondoka, vidonda vya tumbo vitakauka. Riba sitakatapa Yata, yata, yata. Imasata yata. Kule nyuma ninaona nguvu ya Bwana inapita, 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 inapita. Wa Baba, inatembea pale, naona, inaiona pale, inapita, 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 inapita. Wa Baba, ibasetapa, imakata, heketeliata, yamakata, yepa, yepa, yeta, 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 yeta. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea. Pale unapokea. Pokea, pokea. Inapita, inapita, inapita. Inaiona pale inapita. Pokea. Yata, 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 yata. Yata pa. Yata. Yata pa. Yata pa. Yata pa. Haya majira ndio haya. Miujiza ndio majira yake. Ndio majira ya Bwana haya. Sio miaka inayokuja, ni sasa hivi. Sio baadaye, ni wakati huu. Inatokea, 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 inatokea. Yata, yata pa, yata, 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 yata. Ni makateni ya kata. Yale majira uliyokuwa unayasoma kina Paulo na Petro, sio kesho, ni majira haya. Ile milango iliyokuwa inafunguka gerezani sio majira iliyopita, ni majira yaliyopo. Haya, we kamanda wa Bwana unayesukuma maombi, wala usijizuie kamanda. Yeteketamata imaseketa, inaachilia kwenye miimo ya milango, kwenye kila kitu kilichosimama. Pita, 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 receive. Rapa yata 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 yata. Ndio majira ya Bwana, ni majira ya kutembea na nguvu ya Bwana, ni majira ya kuhudumiwa na Bwana, ni majira ya miujiza, ni majira ya uponyaji, ni majira ya kufunguliwa, ni majira ya kutoka, ni majira ya kuwaka moto, ni majira ya kupandishwa, ni majira ya kuongezeka. Haya, kamanda wa Bwana, shujaa Bwana wa vita ameshuka, yuko hapa, anatembea kwa kila mtu. Haya, anatembea, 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 anatembea. We Baba, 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 we Baba. Rimasataba, rapa, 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 rapa. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Vita yeta, vita yeta, vita yeta, vita yeta. Pokea, pokea. Vita pa, yata, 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 yata. Manda bakataya raba. Makaraba baba shitapa. Maandiko sita manda. Jemande kasita. Rapakataya manama. Rimande kosikataya ma. Sheketenia. Ziriamanda basitaka. Bwana, tulikuona, ni majira ya kukuona tena. Tulikusikia, ni majira ya kukusikia tena. Tuliona matendo makubwa, tuliona walemavu wanatembea, tuliona viziwi wanasikia, tuliona vipofu wanaona. Kwa macho yangu Gideoni niliona walemavu wanaona, walemavu wanafunguliwa. Kwa macho yangu Gideoni niliona walemavu wanatembea, niliona watu wanaachilia magongo, niliona kwa macho yangu. We Baba, ni majira ya kuona tena, ni majira ya kuona tena. We Baba, ni majira ya kuona tena. Kaya basatapa, kaya basatapa, kaya basatapa, yatapa, kaya baseka, kaya baseka, kaya baseka, Kariabaseka, kariabaseka, kariabaseka. Inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako, inua mikono yako kwa Baba. Wewe kamanda uliyeingia kwenye ibada, inua mikono yako kwa Baba yako aliye hai, inua mikono yako kwa Baba yako aliye hai. Iwe unataka au hautaki, kuna nguvu inakuja hapo. Iwe unataka utake, kuna nguvu inakuja hapo. Hiyo mikono uliyoinua hapo, unamwambia Baba ya kwamba mimi si kitu, bali mbele zako ni jina lako inainuliwa. Baba, nisaidie kwenye mambo yangu, nisaidie Baba kwenye mahitaji yangu. Tumenyanyua mikono kanisa, kanisa la Mbagala, tumeinua mikono yetu, tumesalenda. Haya Bwana aje kupita pale, pita pale, pita. Haya, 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 haya. Yeta, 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 yeta. Kaya basatapa. Ika yekata. Kaya basakata. Ika setapa. Kariapa. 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 Ita, yeta, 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 yeta. Kariapa. Watu wanatembelewa na Bwana. We Baba, yata, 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 yata. Kariapa. Ripakataba. Andekosiatama. Sio baadaye, ni majira haya. Sio kesho, ni sasa hivi. Sio kesho, ni majira haya. Ni majira haya. Ni majira haya. Ameniambia wenye kiu wacha wanywe maji yake, wenye njaa wacha wale chakula kwenye hema ya Bwana, kwenye hekalu la Bwana. Wanaomhitaji wacha wakamuone, wanaomtafuta wacha wakafunguliwe, wacha watakaobisha wafunguliwe na Bwana. Imanaba sitakata rebeketeli kata. Uliyetembea na kina Paulo, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina Petro, wakapakata kariabashakata imaseketa. Watu wako wanatamani tena viwango vingine, viwango vingine beba, viwango vingine wanatamani tena. Hiyo ndio ombi letu wana Mbagala, hayo ndio maombi yetu. Moto mwingine, moto mwingine, moto mwingine, wale makamanda, moto mwingine, wanawake mashujaa, moto mwingine, mabinti wa moto, wazee wa moto. Kariabashakata yakatainama yekateliata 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 imasetia yeta yekata seriata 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 yariata rakata yamata yepeta leketa yata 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 kariapasata kariapasata yekata yeria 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 yeriata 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 yekapa manabakasitama soria kaniamanushi turaria si antenia zekina batainama seketa. Viwango vya roho vinaongezwa, nguvu ya huduma inapandishwa, the power of ministry inaongezeka, vipawa karama vinamiminwa. Hata kama umeokoka juzi, kuna nguvu inainuliwa ndani yako. Makateni ya masata, umeokoka miaka mingi iliyopita, Kuna nguvu nyingine inainuliwa ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Bwana anakutamani, amekuleta kwenye ibada, amekuvuta kwenye ibada. Ulitakiwa ukae nyumbani ufanye biashara, umekimbia kwenye ibada. Kutana na Bwana wa ibada, aliye mwanzilishi wa ibada ya kwanza, aliyemaliza kazi kwa yote ya msalaba. Yesu kamanda Goligota, kaburi, siku ya tatu likaachilia. Yule kamanda kainuka, alienda kwa Baba. Wapendwa, utarudi tena. Yesu aliyeondoka atakuja tena, aliyeondoka anarudi tena. Yule aliyeondoka atakuja kwa ajili ya watu wake. Kamanda, jaa moto, majira machache yamebakia. Jaa moto. Hey, mwanamke, chochea karama, chochea vipawa, chochea huduma, chochea roho wa Bwana ajae ndani yako. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anarudi, Yesu anarudi tena, Yesu anakuja, Yesu anarudi. Uliyelala inuka, uliyezimia moyo inuka, kamanda wa Bwana. Uliyechoka jitie nguvu, uliyelala jitie nguvu mwanamke, jitie nguvu mwanaume, jitie nguvu binti, kijana, jitie nguvu. Vita ni vikali, imani yako inalindwa, inatafutwa na maadui. Imani yako inatafutwa, wakuangushe, wakuone Mkristo wa kawaida. Ilinde imani yako, linda moto wako, linda nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, wala usiache kazimia. Usife moyo kamanda, inuka, safari bado iko mbele na kuhusu, bado safari. Vaa ushujaa, vaa ujasiri, vaa ukamanda, vaa silaha za Bwana, vaa neno la Bwana, vaa ibada, vaa neno la Kristo. Inuka, tembea katikati ya mbwa mwitu, Bwana kajitukuze. Tembea katikati ya chui, Bwana kajitukuze. Tembea kwenye msitu mkali, Bwana kupitishe. Tembea kwenye maji mengi yasikugharikishe. Tembea kwenye moto, hautakuunguza. Bwana yuko nawe, Yesu yuko nawe. Made kasataka ane kariaba shakata tekapas yekamata adiashikata shikarababa yekarababa yakarababa shakata baba rama mama mama shikatenia. Chukua nafasi yako. Kariadaba kalia baba mande bashikata mande bashikata manda bakata ya makas makarabakata shekata mande asutaba makarababa suta sheketa manda mosika moteka ekete anamashikata.
Kwa Biblia yako. Hamna ibada ya watu maalum. Hamna ibada ya kusema leo Mungu alikuwa anazungumza na mimi. Mungu anazungumza na sisi kila siku. Hamna ibada ya kusema Mungu alinitembelea leo. Mungu anakutembelea kila siku. Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Roho wa Mungu kwa mapenzi yako na kwa neno lako yakusudiwe na yatimilizwe kwa ajili ya utukufu wako. Andika somo: maombi ya kubomoa madhabahu za miungu ya giza. Kuna siku nilifundisha kwa habari ya maombi ya kumiliki, namna ya kuomba mpaka uchukue kile cha kwako, kama wiki mbili nyuma, ibada ya katikati. Na tulisoma maandiko mengi sana, sio mengi sana, tulisoma maandiko ya Kumbukumbu la Torati, jinsi Mungu alivyokuwa anatamani watu wake wafanye ili kile ambacho walitakiwa kumiliki kiwe cha kwao. Nilikuwa nina mambo manne, niliyazungumza mambo machache tu, kama yakuwa mawili sikumbuki vizuri. Nilizungumza mambo machache ambayo yanamsaidia Mkristo anapoingia kwenye maombi akabakia kwenye yale maeneo, Mungu anafungua vitu vikubwa. Nimemwona Mungu sana kwenye hilo eneo. Ili Mkristo amiliki au kile cha kwake ambacho Mungu alimpa ahadi au astahili kuwa nacho. Adui anafanya uharibifu wa kukichelewesha au kushindwa kukiona. Yuko Mungu ambaye ametuwekea utaratibu kupitia neno lake, na kupitia maneno yake tunayo nguvu ya kumwomba Mungu na kusababisha kurudisha ule umiliki. Watu wanajua kumiliki ni fedha tu au mali, au wanajua ni majumba. Ni kweli hayo yapo. Zaidi sana ni mambo yako ya rohoni yakimilikiwa kwenye viwango Mungu anataka, mambo ya mwilini yataonekana. Nilitaja mambo kadhaa. Nilizungumza kwa habari ya kushughulika na miungu ya mahali pale. Nilizungumza kwa habari ya kushughulika na madhabahu ya hilo eneo. Nikaishia hapo. Lakini huku mbele ukiendelea kwenye maandiko yale yale ya Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa pili mpaka mstari ule wa 3, utakuta Mungu anatoa maagizo tena, anawaambia vunjeni nguzo zao. Kwa lugha nzuri na rahisi, alikuwa anazungumza kwa habari ya kuwaondoa wale mawakili. Nguzo zilikuwa zinasimama kama wawakilishi au mawakala. Usinamkini kuna mawakala ambao wameingia kwenye maisha yako bila we kujua, lakini wana ajenda ya kuvuruga maisha yako.
Wana ajenda ya kuvuruga kiroho chako, wana ajenda ya kuvuruga wokovu wako, lakini wanakuja kwa siri, wanakaa na wewe. Na wengine ni marafiki, wengine ni watumishi wa Mungu wanaitwa kwa majina yao, wengine ni watu ambao wanakutabiria hata mambo yako yanayokuja, lakini kumbe nyuma yao umebeba ajenda ya kukumaliza. Sasa ili uwe na umiliki wa kwako, sehemu ambayo Mungu amekupa, lazima uingie kwenye maombi ya kuwashughulikia wale mawakili wote ambao wamekuja kwenye maisha yako. Ya mwingine huwezi kuwajua, wamevaa nguo zao zinaonekana kwa uzuri na sura zao zinapendeza, lakini kumbe wana ajenda zao. Na wengine mpaka ni viongozi, wengine mpaka wanapewa mpaka madhabahu wanahudumu, lakini kumbe wamebeba sura na wamebeba mkakati wa adui kwenye maisha ya kuliharibu kanisa la Mungu. Ndio maana leo na shuhuda ya wengi sana. Kuna watu tangia umewakaribisha kwenye maisha yao, umekuwa karibu nao, kuna baadhi ya vitu vyako vimeanza kududumaa, kuna baadhi ya biashara zako zimeanza kuharibika. Ulifurahia kupewa mtaji wa milioni 1 ukajua anakupa ni rafiki, kumbe ana mkakati. Unafurahia anasomesha watoto wako, kumbe ana mpango mkakati. Adui siku hizi anajua akija kwa sura ya adui utamjua kwamba ni adui. Naye ana akili, shetani naye ana akili. Anajua akija kwa sura ya adui utamjua kwamba ni adui. Sasa aje kwa sura ya adui, anakuja kwa sura ya urafiki, mpendwa, Mkristo, hata nena hata kwa lugha, lakini kumbe ni wakili wa adui, wa shetani. Sasa wale wanazuia kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako, wokovu, huduma. Ndio maana kuna watu walipoanzisha urafiki na baadhi ya watu wamedumaa hata huduma zao, hata wokovu wao umekuwa mashaka kwa sababu ya aina ya watu ambao amekutana nao, lakini walikuja kwa namna ya uzuri. Na wengine walikuja kama washauri, ukasema Mungu amenipa mshauri kwenye maisha yangu, lakini wamekuja kwa ajenda zao. Sasa maombi yana tabia ya kusaka kule ambako wamejificha na wakaondolewa kwa jina la Yesu. Wale wanaoamini waseme amina. Wewe huwajui, lakini maombi yako yanajua. Wewe huwezi kuingiza mkono wako kwenye tundu la nyoka ukamtafuta nyoka aliko, lakini maombi yanaweza yakaingia kule, yakamjua nyoka, yakamkamata, yakamtupa. Kwa hiyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, najua nyinyi hii ni cha kwenu, ni pa kwenu, lakini vunjeni nguzo. Kwani Mungu hakuacha kusema vunjeni tu hekalu muondoke, akamwambia vunjeni nguzo, vunjeni wale wanaosimama na ajenda. Sasa haya maombi sio maombi ya kuombea chakula wapendwa. Ukiambiwa omba, omba kamanda wa Mungu wewe. Ukiambiwa sukuma maombi, omba kweli, usilete utani. Unachezea maisha yako. Ujui watoto wako huko, hujui familia yako, hujui future yako. Unakaa na watoto wako muda wote, unakaa na mume wako muda wote. Sasa unaambiwa ingia kwenye maombi, omba, huna hata mpango. Ndio kwanza unapiga miayo, unazunguka pembeni huko nje. Utabaki unazunguka leo, mwakani huko, kesho kutwa huko, utarudi pale pale, hautoona matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu ametupa uwanja wa maombi. Eneo letu la kujidai wa Kristo tuliookoka ndiyo eneo letu la maombi. Hapa ndiyo eneo letu la kusemea. Huwezi kwenda kila eneo ukajisemea semea tu ukajitamkia mambo, watakufunga, watakukamata, lakini maombi yana uwezo wa kusema kwa niaba kule kule waliko. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe makamanda wa Bwana. Ukiambiwa omba, sukuma maombi, omba, acha kuzunguka. Ondoa heshima, ondoa heshima. Najua watu mpo hapa mna vyeo, mpo wengi sana hapa. Mimi najua, mimi siwajui. Wako hapa wenye heshima zao na wafahamu mpo. Lakini kuna wengine ambao wanazibeba zile heshima zao, wanajisahau kwamba wameingia kwenye uwepo wa Mungu.
Kuna watu mkitoka hapa mkikanyaga maofisini mwenu ni masaluti, tunawaelewa mpo humu. Lakini mbele za Mungu wapendwa, ukiweka ugwanda utashindwa kupokea kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliovunjika mioyo na waliopondeka waokoa, ndilo neno la Kristo linasema. Sasa moyo wako umekuwa mgumu, Mungu anatamani akutoe pale uliko, lakini anakuta moyo wako mzito. Unakimbia afu adui bado hajashambuliwa. Sasa nizungumza mambo hayo ya kushughulika na madhabahu, kushughulika na jina. Nilishindwa kuelezea vizuri tu huko, muda ulinikimbia tukaingia kwenye maombi. Majina siku nyingine huko. Lakini leo nataka nirudi kwenye zile zile pointi nilizungumza kwa habari ya madhabahu. Leo nataka nikwambie namna ya kuishughulikia madhabahu ya giza kwa maombi. Namna ya kushughulikia madhabahu ya giza kwa maombi. Tulizungumza kwa habari ya mawakili, tulizungumza kwa habari ya majina, tulizungumza kwa habari ya madhabahu. Sasa nataka nikwambie mambo matatu ambayo ukiyaomba kwa kumaanisha dakika hizi tulizobakia nazo, hakuna madhabahu itakayosimama ya giza katika jina la Yesu. Hakuna madhabahu ya Mbagala itakayosimama kwa jina la Yesu. Nilikuwa mahali fulani nazungumza kwa habari ya hizi madhabahu. Tulikuwa tukiwa tunaomba, kumbe kilomita kama 5 sijui 6 kulikuwa kuna mtu kule yuko ndani. Tulipotamka kwa habari ya madhabahu zote kuvunjika, alitolewa kule aliko, alikuja mpaka kanisani. Ananiambia mimi nilikuwa nikakaa nyumbani nikasikia nguvu zinaniishia. Mtoto na mama yake wote, binti na mama yake, walikimbia kanisani kwa sababu tunalikamata ili anga, madhabahu yoyote tunaiangusha. Tulitumia dakika chache tu, lakini kuna watu waliokolewa kwenye dakika zile. Mfalme wa giza, wapendwa, Mungu angekuwa anatuonyesha unavyofanana, wewe usingekuwa unalala nyumbani. Jinsi shetani anavyofanya kazi na mawakili wake. Ndio maana Mungu anaumia, ametuweka kwenye ulimwengu huu tumwakilishe yeye. Sisi ndio makamanda wake, sisi ndio jeshi la Bwana. Sio mwingine, ni wewe hapo uliyeingia kwenye ibada unayeniangalia sasa hivi, wewe ndio jeshi la Bwana. Sasa shetani anatumia nguvu kuwatumia mawakili wake, ndio maana kazi yake inaenda mbele. Mungu amewapa watu vitu lakini wanashindwa kuvitumia, ndio maana kanisa linapigwa. Sasa ili Mungu aonekane na mambo mengine yatokee, lazima ukashughulike na madhabahu. Madhabahu ni nini? Unaweza ukajiuliza madhabahu ni nini? Unajua kioo iko. Madhabahu ni eneo ambalo inaweza likawa eneo au inaweza ikawa ni kitu ambacho Mungu anaweza kutumia au shetani anaweza kutumia. Kwa sentensi rahisi, ni eneo au kitu ambacho Mungu au shetani anaweza kutumia kupitisha nguvu zake na mamlaka yake kupitia hiyo madhabahu. Kwa hata speaker inaweza ikawa ni madhabahu. Na tukaika speaker pale mbele, tukatoa kioo, tukasema hii ni madhabahu yetu. Kwa sharti moja tu, Mungu aitumie kupitisha nguvu yake. Hizi ni utamaduni na ni desturi tu tangia kanisa la kwanza Kiyahudi huko walikuwa wanatembea na mama madude kama haya, tukatembea nayo mpaka leo. Lakini madhabahu ni eneo lolote au kitu chochote ambacho anaweza akatumia Mungu au shetani adui. Na kutumia huko anatumia kupitisha nguvu zake au mamlaka yake. Ina maana kwamba yoyote atakayeikaribia ile madhabahu atakutana na ile nguvu ambayo imepitishwa na yule shetani au Mungu. Kwa hiyo madhabahu ni daraja Mungu kuachilia vitu. Ni
Kimbie hapo. Namna ya kushughulika na madhabahu. Jambo la kwanza, ili ushughulike na madhabahu lazima utambue tabia za madhabahu au sifa za madhabahu.
Huwezi kushughulika na madhabahu kama hujui tabia hiyo madhabahu ikoje, hujui sifa yake ina nini. Huwezi kumshambulia adui kama hujamjua adui yako yuko vipi, anatumia silaha gani. Huwezi kumfuata tu. Wewe utaandaa bunduki, mwenzio ana mabomu ya nyuklia huko. Wewe unaandaa mkuki, mwenzio amebeba mabunduki makubwa. Sasa huwezi kumvamia tu kumshindilia, utapigwa, utarudi nyuma. Lazima utambue nini amebeba ili wewe ujipange kwenda kwake.
Tabia ya kwanza, madhabahu ina sifa ya kuwa na Mungu wa hiyo madhabahu. Sasa ninazungumza kwa habari ya madhabahu ya Mungu wa giza, kwa sababu tunakwenda kushughulikia kwa dakika 5 tu, 5 zinatosha hizi kushughulika nayo. Madhabahu ina sifa ya kuwa na Mungu. Sasa kuna jamaa linaitwa Ahabu. Katika wafalme ambao Mungu aliwapitisha kwenye taifa la Israeli, kuna mfalme mmoja ambaye alifanya makosa makubwa mpaka Mungu aliona hasira yake kubwa juu ya yule mfalme. Huyu jamaa alifanyaje? Alitengeneza madhabahu ya Mungu Baali. Kwa hiyo madhabahu za giza zina sifa za kuwa na Mungu wa ile madhabahu. Hakuna madhabahu yoyote ambayo inapitisha nguvu haina Mungu. Lazima kuwe kuna Mungu pale. Wafalme sura ya 16 mstari wa 32, Biblia inasema hivi: akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Huyu Ahabu mfalme, katika wafalme waovu waovu, huyu jamaa naye alikuwa mwovu kupitiliza. Alitengeneza madhabahu ya Mungu, sio Mungu ambaye alikuwa anamsikia, sio Mungu ambaye walikuwa anaaminiwa. Alimtengenezea Mungu Baali. Sasa unapoingia kwenye maombi, unaingia kushughulikia Mungu wa hiyo madhabahu. Waombaji tuko pamoja. Wewe ndio muombaji, sio idara ya maombi. Waombaji tuko pamoja. Waombaji tuko pamoja. Waombaji tuko pamoja. Kwa unapoingia kwenye maombi hayo, unashughulika na Mungu yule wa ile madhabahu.
Sasa wewe kumshusha Mungu wa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, toka. Ondoka, niache. Niache basi wewe shetani, wewe. Jamani tuombe, jamani tuombe, jamani tuombe. Asante Yesu. Asante. Unalitusha wigi lako huku, mara unarudisha huku. Wewe utapigwa upofu. Mawigi ni mazuri, lakini muda mwingine nakuondolea mudi ya kuomba wewe. Linakuziba, mara linakuziba jicho, mara linakuweka huku, linakuacha jicho moja, linakufanya hivi. Omba omba, unahangaika na mawigi. Ndio maana Wayahudi bwana wale walikuwa na masheria mengi, lakini alikuwa anawasaidia muda mwingine. Walikuwa wanafunga vitambaa humu, waliingia kwenye hekalu. Nilikuwa sielewi. Kumbe haya mengine yanatokeaga haya.
Jambo la pili, tukimbie haraka tukashughulike nazo hizo madhabahu. Kwa unapoingia kwenye maombi, shughulika na yule Mungu. Kwa hiyo tukisema tunashughulika na Mungu, piga.
Makamanda amina.
Mashujaa wa Bwana amina. Tukisema Mungu huyu aangushwe, angusha. Utaona kuna vitu vitakwenda kufunguka kule nyumbani kwako, kwenye familia, kwenye nyumba, kwenye watoto, utakuta vinafunguka huko.
Yaani hata kama mtoto wako aliingia
Tofauti akakutana na hizo madhabahu, ukisema kwa jina la Yesu ninapiga yule Mungu huyo, atapigwa huko huko aliko.
Sasa wewe una nguvu kuliko miungu.
Yaani wewe ni zaidi ya miungu. Sio zaidi ya Mungu aliye juu, ni zaidi ya miungu yote ya duniani. Wewe ni zaidi ya viungu vyote.
Kwa hiyo kama ni kukamata kamata, kama ni kupiga piga, kama ni kutoboa toboa macho, toboa na macho wale. Hivi vitu ni kama vile ni story fulani hivi. Nikwambie ukweli, tulikuwa kwenye maombi fulani kanisa fulani, nikamwambia hebu tuombe. Walinielewa baadhi ya watu. Kuna mama akafunga mtoto huku nyuma. Tukasema piga, mama alikuwa anafanya kweli. Alikuwa anapiga kweli. Vile vitu viko kwenye macho ya kawaida, lakini nikwambie kwenye ulimwengu wa roho vinafanya kazi. Unaona tunaruka ruka tunacheza hapa kina Gideon tunaruka ruka. Kwenye ulimwengu wa roho vinafanyaga kazi. Unaweza kumuona kama Gideon anakanyaga, anakanyaga, ona mguu pale, lakini kwenye ulimwengu wa roho vinakanyagika. Kwa ukiwa kwenye maombi usijibinye binye, jiachie. Unachokifanya katika macho ya kawaida, mimi nakuhakikishia kitatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kama utatamka kwa jina la Yesu, jina la Yesu litapita kwenye ulimwengu wa roho. Kama utakanyaga kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, vitakanyagika kwa jina la Yesu. Yule mama alikuja na shuhuda baada ya siku chache kabla ya semina haijaisha. Na mimi nilikuwa namuona. Ukimwambia tuanze tu, ampi mtu mtoto wake, anamweka hapa. Yaani mtoto huko juu, yani kama ni yani yule mtoto aje kuvumiwa na majini yule mtoto. Maana mama alipokuwa anapiga, yaani mpaka mtoto huko anaruka, sema mtoto likamanda hili, likikua hili linakuwa la maombi hili. Jambo la pili, shughulika. Shughulika na kuhani wa madhabahu. Kwa tabia ya pili ni kuhani wa madhabahu. Madhabahu zina tabia ya kuwa na kuhani. Kwa unapoingia kwenye maombi, shughulikia makuhani wale wa ile madhabahu. Sasa kuhani ni nani? Unaweza kujiuliza kuhani ni nani? Kuhani ni mtu mwenye uwezo wa kuleta au kupambanua mambo ya kiroho ambayo Mungu anayeweza kuyamimina kwenye kanisa akawaletea watu wake. Sasa unajuaga tu katika ulimwengu wa roho kuna tu kuhani wa kanisa au kuhani wa MSC Mbagala. Kuna makuhani wa ulimwengu wa giza wapo. Nikuelezee, fungua kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu yoyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Neno zingatia hili. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni, Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Dagoni huyu alikuwa ni mungu aliyekuwa anaabudiwa na Wafilisti. Walipolibeba sanduku la agano, lile sanduku la hekalu au uwepo, lilikuwa linamwakilisha uwepo wa Mungu kwa wana wa Israeli, wakalipeleka kwa mungu Dagoni. Walipolipeleka kwa mungu wao Dagoni, wakalisogeza pale. Dagoni lilikuwa kama lisanamu. Siku ya kwanza wakalikuta limeinama, limeanguka Dagoni. Siku ya pili limeanguka. Siku ya tatu limepasuka vipande vipande vipande. Uwepo wa Mungu unapokuwepo, hakuna miungu inayoweza kusimama kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu unapokuwepo kwenye nyumba yako, hakuna mizimu wala hakuna miungu inayosimama hapo katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu unapokuwepo kwenye biashara, hakuna miungu wala mizimu inayosimama kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu unapokuwepo kwenye kanisa, hakuna mapepo, hakuna uchawi, hakuna miungu inayosimama kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, makuhani hawakuingia tena kwenye ile nyumba ya Dagoni kwa sababu ya uwepo wa Mungu ulikuwepo pale. Katika jina la Yesu, makuhani wa giza, wa madhabahu ya giza wasitokee tena katika maisha yako, katika nyanja zako, katika nyumba yako, katika familia yako, katika masomo yako, katika ndoa yako. Wale makuhani wote wakapigwa kwa moto. Haya, kwa jina la Yesu sema amina, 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 amina. Kaya bashakata. Jambo la mwisho, Nakimbia haraka, nina hasira, dakika 5 zitatosha. Zitatosha 5 tu zitatosha. Jambo la mwisho, sadaka ya madhabahu. Tabia na sifa nyingine ya madhabahu za giza, kuna sadaka ya madhabahu. Kwa lugha rahisi, kuna kafara. Hiyo lugha nzuri hiyo, lakini mbaya. Kwenye ulimwengu wa giza, kamanda mzee wangu James, wanatoa kafara. Sasa unaambiwa omba maombi, unaomba kama unaombea chakula. Watu wanachinja watu. Yaani watu wanamtoa mtu kwa ajili ya maisha yako. Wanachinja watoto kwa ajili ya biashara yako. Watu wanatoa ndugu zao kwa ajili ya maisha yako. Alafu unaambiwa omba, unaombea maombi kama ya kuombea chakula. Kamanda wewe. Unajua damu iliyomwaga pale ni ya kawaida mpaka mtu anauliwa kwa ajili yako. Yaani mtu anayeamua kwenda kuchinja mtoto ili tu biashara yako isiende mbele, ili tu usizae mtoto. Watu wako hivyo. Ingia kwenye maombi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shetani wewe uliniacha, niache tena. Ondoka. Maombi gani hayo? Watu huko wanatoa kafara kwenye madhabahu zao. Na nikwambie ukweli, mimi nishakupokea shuhuda ya mtu. Alinifuata mwenyewe, ananiambia mimi nimetoa kafara. Kwa ajili ya nini? Naambia ili 1 2 3 lifanikiwe kwenye maisha yangu. Lakini sio hivyo tu, nilikuwa ninaharibu na maisha ya watu. Ili yule asifanikiwe, nilikuwa ninatoa vitu. Mimi shuleni kwangu nilikuwa nasoma O level, nikiwa niko form 3, nilishuhudia mbuzi anazikwa kwenye eneo la kuingilia pale cha kupokea chakula jikoni. Mbuzi anazikwa akiwa yuko mzima. Unataka uniambie watu mpaka wanahangaika wanatoa masadaka yao huko kwenye madhabahu zao. Wewe unaona ni kawaida. Ukiambiwa ingia kwenye maombi, amka usiku omba, tuje kwenye maombi kanisa. Mimi nilishuhudia macho yangu, na hakuna mzee mwenyewe muiche askofu akawa ajui, anajua mtoto wake kaenda kusoma huko. Naona mbuzi anazikwa kwenye jiko, karibia na jiko, yule pale mzima. Anampinya, wanamweka kwitu, wanamweka kwenye shimo, wakamfukia, wakazungusha vitu vyao. Unaenda pale mtoto haelewi shule, haelewi nini, akikanyaga tu ile eneo, masomo hayaendi, unapiga mtoto mpaka unachoka. Unamwambia mtu tabia mbaya, unaona tabia za mtoto mbaya kila siku. Kumbe kuna watu wametoa masadaka yao. Sasa unaambiwa ingia kwenye maombi yako, yana uwezo wa kuenda kuteketeza zile sadaka zao. Ukiingia kwenye maombi ukapiga zile sadaka zinateketezwa. Wawe wamekutolea, wawe wametoa kwa ajili ya wengine, katika jina la Yesu leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kamanda inuka, dakika ni 5 5. Dakika ni 5 10 zimebakia, niachie maiki chini. Inuka kamanda wa Bwana, achilia kitabu, achia Biblia, achilia chochote cha kwako. Tunaingia kwenye maombi ya moto. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Enyi madhabahu, enyi madhabahu, enyi madhabahu, kwa jina la Yesu tunazibomoa, tunazibomoa. Enyi makuhani tunawabomoa, enyi sadaka tunawateketeza, enyi miungu tunawaangusha. Hebu pasua ile miungu yote. Namba 1, hilo ni ombi namba 1. Kamanda, tunashughulikia miungu ya madhabahu. Hebu ingia kwenye maombi ya moto. Yabakateli yakata, yebeketeli yakata. Hebu ingia kwenye ombi la kwanza. Dakika ni 10 tu zinatutosha kupindua na kuharibu kabisa. Pasua miungu yote ambayo inaingia kwenye madhabahu, inaabudiwa kwenye madhabahu. Ile miungu ya giza ipambana nayo, pasua. Ile miungu ya Pepo, hebu shughulika nayo. Haya, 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 haya. Wale makamanda wa moto waingie kwenye maombi ya moto, wala usimuonee aibu shetani. We piga tu, ukisikia kukemea, kemea miungu yote. Piga miungu ya kuzimu, piga miungu ya pepo ya giza, piga miungu ya babu, piga miungu ya ukoo, piga miungu yote ya familia, piga miungu yote, ipige kwa jina la Yesu. Yata, yata, yata. Haya pa rapa yata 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 yata. Enye miungu Baali, enye miungu Ashera, enye miungu Dagoni, pigwa kwa moto. Ah, pigwa, pigwa, pigwa. Rapata rapata yata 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 yata. Kwenye ile madhabahu tunapiga miungu yote, tunapiga miungu yote. Wewe piga kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Chochote kipo chini ya mamlaka yako. Kama natumia silaha, wewe ni silaha za Bwana, wewe ni silaha za Bwana. Rapata yata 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 imasata yata yata. Enye miungu ya giza tunawaangusha, tunawaangusha, tunawaangusha. Achilia nyumba, achilia familia, achilia ukoo, achilia kanisa, achilia nyumba ya Bwana, achilia nchi. Enye miungu ya giza, haya miungu Dagoni, miungu Baali, haya pigwa, pigwa. Ashera, haya pigwa kwa moto, haya pigwa kwa moto, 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 pigwa kwa moto. Yatapa, yatapa, yatapa. Haya makamanda Bwana, tochea, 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 tochea. Reketeria, reketeriata, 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 reketeriata. Kaya basatapa, kaya basakata, kaya basakata, kaya basakata, kaya basakata. Kama anaingia kazini, wala usiogope, ingia kwenye uwanja wa vita. Rabatakata, kaya basataka, kaya basata, kaya basata. Angusha miungu yote, angusha miungu yote, angusha miungu yote. Mungu ni mmoja kwenye hiyo madhabahu. Ingia kwenye madhabahu, pasua, pasua miungu yote. Kama imechongwa, achilia moto. Kariabasata, kariabasata. Waachilie maisha yako, waachilie huduma yako, waachilie huduma yako, waachilie kanisa, waachilie Tanzania, waachilie ulimwengu, waachilie watoto. Kariabasata, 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 kariabasata. Yata, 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 yata. Yebekata, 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 yebekata. Tunaingilia kwenye makuhani, wale makuhani wa madhabahu tunakwenda kuwahamisha, wanaotumika kuwasilisha mambo ya giza, wanatumika kuwasilisha mambo ya kuzimu, wale makuhani ya madhabahu. Haya, pangua, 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 wewe pangua kamanda. Yakataina, yakata, yakata, yakata. Totea, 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 totea. Tochea moto, tochea moto wa maombi, tochea moto wa maombi, tochea moto wa maombi. Haya, mabinti waombe, wamama waombe, wazee waombe. Pasua miungu, pasua miungu, pasua sanamu, sanamu hizo kwa jina la Yesu. Pasua makuhani, pasua makuhani wa madhabahu, makuhani wa madhabahu ya giza, pasua, pasua, wahamishe, waondoke, waachilie, waachie, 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 waachie. Haya, haya, yatapa. Haya, wanapita, hiyo nguvu inapita, inapita, inapita. Haya, wanaachia, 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 wanaachia. Kariabasata, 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 kariabasata. Makamanda, achilia maombi, makamanda, achilia maombi, kamanda, achilia maombi ya moto. Pasua, pasua. Haya, vinaachia, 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 vinaachia. Kariabasata. Haya, vinaondoka, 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 vinaondoka. Kariaba.
Rebaketeni ya mata. Ni majira ya Mungu mmoja kuinuka. Ni majira ya kamanda Yesu kuinuliwa. Ni majira ya kuangusha makuhani wa giza. Watabakia kuhani ni mmoja, mwana wa Sulemani, mwana wa Yahudi, mwana wa Yakobo. Huyu ndiye kuhani, Bwana mwana wa mfalme, kamanda Yesu, kamanda shujaa. Kuhani ni mmoja Yesu, huyo ndiye kuhani wetu. Angusha makuhani wa giza, angusha makuhani wa giza, angusha, wanaondoka. Inaona pale wanaachia maisha ya watu, wanaachilia maisha ya watu, wanaachilia maisha ya watu, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Kariabata, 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 wanaachia, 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 wanaachilia. Yapakata yeta yeta, usishangae kama anachochea maombi, usishangae kamanda, usiangalie watu, usiangalie watu, chochea moto, chochea moto. Kariabata, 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 yeta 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 yeta, wanaachia, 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 yekita, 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 yata, wanapigwa, wanaondoka, wanaachia maisha yako. Hadi naachilia nguvu ya Bwana. Wewe papa, yata, inapita pale, inapita, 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 chochea, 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 yata, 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 bado inapita, inapita, hiyo moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Shakataiamata reketeriata. Dakika moja imebakia. Angusha makafara, pasua sadaka, tengeneza sadaka zao. Wamekutolea sadaka. Haya, natamka majira haya, yeyote ambaye wametoa sadaka kwenye maisha yake, haya, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha, achilia maisha. Wametoa sadaka, wametoa kafara, maisha yaendi, biashara iendi. Pasua kafara, pasua sadaka zao, pasua sadaka zao. Kariabasa, kariabasata, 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 kariabasata. Yata, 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 yata. Imasetea. Rapa, rapa, rapa. Kuna moto unapita, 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 unapita. Kariabasata, unapita. Yata, yata, yata. Tochea moto, tochea moto, tochea moto. Imasata, yebaseta, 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 yepa, yebaseta. Mizimu inaondoka, kafara zinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kariabata, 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 kariabata. Ita yeta, ita yeta, yata, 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 pa, yakata, rapa, rapa, rapa.
Rimandeka siataba. Zaburi 106 mstari wa 36 mpaka 38. Wakazitumikia sanamu zao, zikawa mitego kwao. Walitoa wana wao na mabinti zao kwa dhabihu kwa mashetani. Walitoa sadaka zao, watoto wao kwa dhabihu za mashetani, wakamwaga damu isiyokuwa na hatia katika jina la Yesu.
Wale waliomwaga damu kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya nyumba yako, waliomwaga damu kwa ajili ya familia yako, waliomwaga damu kwa ajili ya watoto wako, waliomwaga damu ya uharibifu, ya uharibifu, wakaingia kwenye mitego yao, yakapata yaketeniata rapa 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 kariabasata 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 yakata. Inua mikono yako, shangilie Bwana kwa makofi. Wewe umeshinda kamanda wa Bwana.
Wewe wameshinda, mtumishi wa Bwana. Ushindi ni wetu. Madhabahu imeharibika, makuhani wameondoka, madhabahu imeharibika, madhabahu ya sadaka imeharibika, miungu imeangushwa. Wale washindi, shangilia, shangilia, shangilia. Inaona mapepo yanaachilia watu, inaachia maisha ya watu. Pale ambako uliko naishangilia, kama kuna Mungu wa Baali yuko nyuma yako anaangushwa. Kanisa lishangilie, lishangilie. Lekete leketa kari abasata kari abasata kari abasata. Washindi wampe Bwana heshima, heshima ya Yesu, heshima ya shujaa Yesu, heshima ya kamanda Yesu. Iweni na nia kama nia ya Kristo Yesu iliyoko ndani yenu. Nia yenu ikawe nia ya Kristo katika jina la Yesu. Pakataya mata pakatari abataka shikataya ma. Tukiwa tunaendelea kumpigia Mungu heshima, kama hujaokoka kimbia mbele. Kama umeingia kwenye ibada hii haujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, haya mambo yatakutafuta kama hujampa Yesu maisha. Haya mambo yatakutesa kama hujatengeneza na Mungu. Kama hujaokoka, umeingia kwenye ibada hii, njoo tukuongoze sala ya toba utoke salama. Ambaye ameingia kwenye ibada hii hajaokoka bado, anatamani kumkimbilia Yesu, anatamani kumfuata Yesu. Kama upo kwenye ibada, sogea mbele hapa, sogea mbele. Rasheketana, kimbia, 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 kimbia. Kama bado hujatengeneza na Mungu, sio tu hujaokoka, lakini maisha yako unajua hayajakaa vizuri na Mungu, njoo, njoo utengeneze na Mungu, njoo utengeneze na Mungu. Kimbia. Ya mane kashata rapakata baba ya karaba baba.
Naomba wewe uliokuja kwa ajili ya kuokoka kumkabidhi Yesu maisha ya kwako. Yesu anataka ukiri kutoka kilindi cha moyo wako. Ukinifuatisha sala hii, Roho Mtakatifu na Mungu mwenye nguvu ataingia sasa hivi ndani ya maisha yako, ataanza kutembea na wewe. Naomba unifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na damu yako. Ninakuja kwako, naomba unisamehe, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, nakataa miungu na kazi zao zote. Ninakukimbilia wewe Yesu, nifanye kuwa mtoto wako. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Weka mikono. Weka mkono wako kifuani, funika macho yako. Naomba tuwawekee mikono. Inua mkono wako kule, weka hapa mbele. Nyosha mkono wako hapa mbele. Tunawapeleka mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu nyingi, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wa madhabahu. Saa hii umechagua mioyo ya watu hawa, wanawake hawa na vijana hawa na mabinti hawa, ili wafanyike hekalu, ili ukae ndani yao. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, ingia ndani yao. Yesu wa msalaba, ingia ndani yao. Mapepo toka, enyi mizimu toka ndani yao. Saa hii Yesu anaingia ndani yao kwa jina la Yesu. Na Bwana amesema yule anayeliharibu hekalu naye anamharibu. Tunatangaza kuharibiwa mapepo, tunatangaza kuharibiwa majini kwa jina la Yesu. Toka! Mipango yenu iharibike, madhabahu zenu ziharibike, kazi zenu ziharibike. Roho wa Baba, tembea nao tangu leo na hata milele. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Shangilia Yesu kwa ajili yao katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Msimwache Yesu, msitende dhambi tena.